Wizara kushirikiana na benki za NMB imeanzisha kampeni ya kupanda miti kitaifa ambayo ilizinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango mwezi Machi 2023. Kampeni hii ina lengo la kupanda takriban miti milioni 1 kwa kila mwaka katika maeneo ya shule za msingi na sekondari. Aidha, mafanikio mengine makubwa yaliyopatikana kwenye sekta ya misitu ni pamoja na kufunguka kwa biashara ya hewa ya ukaa nchini. Tayari taasisi za TFS na TAWA zimeshaingia makubaliano ya awali na kampuni ya Blue Carbon kutoka Falme za Kiarabu na Green Corp ya nchini Singapore. Makubaliano haya yanalenga kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kunufaika na biashara ya hewa ya ukaa huku ikisaidia kudhibiti athari za tabia nchi. Kuongezeka kwa masoko ya kiwango cha mazao ya nyuki yanayouzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, moja ya mazao bora ya misitu ambayo nchi yetu imejaliwa ni zao la asali, na kwa sasa nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazozalisha asali bora kabisa duniani. Katika kuhakikisha asali inayozalishwa nchini inaendelea kuwa ni ya viwango vya ubora vinavyohitajika katika masoko ya kimataifa, wizara imeanzisha mfumo unaoitwa Honey Traceability System ambao unafuatilia ubora wa asali kuanzia kwa mfugaji nyuki hadi pale inapoingia sokoni. Aidha, kupitia mashindano ya ubora wa asali inayozalishwa barani Afrika, asali kutoka mkoa wa Tabora ilishika nafasi ya pili kwa ubora Afrika. Kutokana na juhudi hizi, asali ya Tanzania imeendeleza kukuzwa masoko ya nje na kupendwa kabisa katika masoko ya Umoja wa Ulaya, Uarabuni na kwenye masoko mapya Poland na nchini China. Kufuatia mafanikio haya, nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania kuchangamkia fursa hii ya kuzalisha asali ili kunufaika na masoko haya yaweze kuingizia nchi yetu fedha za kigeni, kwani asali nayo ni dawa, ni chakula na ni kipato. Kwani mwaka 2021 2022 mauzo ya fedha za kigeni kutokana na asali na nta nje ya nchi yalifikia jumla ya shilingi bilioni 30.58 yaliyotokana na tani milioni 1,562,093 na asali ya tani 747.56 ya nta. Vile vile mazao ya misitu ya nje ya nchi yalikuwa shilingi bilioni 234.5 mwaka 2022.